Wanasema kwamba mjini ukilala basi utalaliwa. Nasema hivi kwa sababu gani? Mwanamuziki Willy Paul Willy Pozee aliweza kulalamika sana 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 akisema kwamba ameibiwa, kuna mshikaji fulani hivi anamuibia.
Chuchuma. Okay. What's up, people? I'd like to bring this to everybody's attention that kuna some artist somewhere anajaribu kuniibia, anajaribu kumuibia Mkenya, na all along Wakenya wamewasupport sana mziki wao, na nimepata support kutoka country yao pia, but it's so sad kuona mtu anajaribu kuniibia just because collab haiku work out. Mtu ananiibia idea yangu. Unajua, it's so painful, you know. You cannot do that to a brother. You cannot steal and get away with it. And my friend, listen, nobody steals from Pozee.
Hiyo ni baada ya mwanamuziki kutoka WCB Wasafi Rayvanny Boy alipopost teaser ya nyimbo ambayo atakuwa na release.
Funny boy.
Gachi B.
Chuchuma kama vile unafua, kama unapika basi nije kupakua. Chuchuma kwenye choo cha mabua, ila chunga mchanga singie kitumbua. Chuchuma kisha ulegeze nyonga hiyo. Chuchuma unitoneshe kidonda hiyo. Chuchuma una nyoka na konda hiyo. Chuchuma kwenye mlima Kitonga hiyo. Aika toto.
Sasa basi pale pale kwa Willy Paul kuna mshikaji alijitokeza akasema ya kwamba huyu jamaa anasema kwamba ameibiwa, lakini yeye ndo alianza kuiba. Idea ya Chuchuma haikuwa yake. Huyo ni mwanamuziki Kelechi Africana. Yaani kwa ufupi anasema kwamba ile idea ya Rayvanny ni yake, lakini iliibiwa kutoka kwake na Willy Paul, then Rayvanny ndo kaiba.
Yanachoncheka. It's your boy Ledge. Niliwasikilizisha ngoma, afu sasa wanalia wameibiwa. Inafurahisha sana. Chuchuma.
Lakini ilikuwaje kwaje ndo hii idea ikamfikia Willy Paul?
Ah, mimi nilifanya afu nikaposti kiasi wakati niko na bandana.
Aha.
Alafu all of a sudden nikaanza kusikia nini Vani amefanya. Ah, itakuwa ni vipi?
Aha. Ah.
Alafu sasa huku nako naona kuna jamaa mwingine anasema ameibiwa, nikuuliza, ah, sasa hii noma.
As in wewe ulipost ama ulimsikizisha
Mimi niliposti alafu nikatuma kwa eh.
ya Willy Paul? Sasa madhumuni yako ya kutuma kwa group ngoma yenye ilikuwa huja release ilikuwa nini exactly yani?
Ah, si unajua kuna ule utamu wa kuonyesha watu vioni.
Ah. So hiyo ilikuwa kama lini hivi?
Ah, ni kitambo sana kiasi.
Kitambo 2015, 2018.
Tulifanya hapo mida kama ya Januari Januari hivi wakati nimetoka kubwa.
Ah. Na maybe
Actually hata kwa group yake ilikuwa kwa status yangu ya WhatsApp. Kuna mtu nadhani alikuwa kwa group yake akaituma huko.
zako. So hauko sure kama ulituma kwa group ama hukutuma kwa group?
Ah, ah, sikutuma, sikuwa kwa group yake. So kuna mtu aliituma huko ambaye yuko kwa group yake.
Oh, wewe uko namba za Willy Paul?
Eh, niko nazo.
Na yeye ako namba zako?
I'm sure ako nazo kwa sababu kipindi kile ngoma yangu ya bado najiuliza imeblokiwa. Yeah.
Kuanzia juzi uanze kuona kuwa hiyo story ya Rayvanny na yake, kuanzia uone vile wana post post hapo, maybe ulimpigia simu kumuuliza?
Sasa unaulizaje mtu na wakati tayari watu washafanya ngoma?
Haujamuuliza wewe?
Siwezi muuliza.
Oh. So uko na mpango gani sasa na maybe na hiyo ngoma vile iko?
Bado nafikiria hata nilikuwa, kwa sababu wakati nilikuwa nataka kuishoot video. Nimeona hiyo story, unajua pia imenifanya bado nafikiria sijui niachie ama niachane nayo.
Sasa wewe fikiria fikiria, alafu tutaongea next time bro. Ah, alafu si unajua kila story huwa ina pande mbili. Sasa ikabidi tumtafute Willy Paul.
Sahii niko studio, si nikupigie in 2 hours nikitoka. Ni juu niko session ya studio, nakupigia tu 2 hours.
Aha, umesikia Willy Paul amesema kwamba tutachekiana baadaye. So baadaye baadaye lazima ajieleze, aseme ni kweli Kelechi ndio alimuibia hivyo ama ndio inakuwaje kwaje. Lakini si unajua subscribe kwa channel hii, alafu tukimalizana Willy Paul wewe ndio utakuwa kwanza kuzipata. Kama vipi baadaye.